بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ya'muru bil isti'adhati min adhabi alqabri, akiwaamrisha maswahaba zake wajilinde kutokamana na adhabu ya kaburi. Fakad kana yawman ma'a ashabi, hakika alikuwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake, fi jinaza, wakiwa wako katika jinaza. Jinaza ni lile tusi au kile kitanda cha kubebea maiti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yupo kwenye kitanda kile pamoja na masahaba zake, faqala lahum, akasema kuwaambia masahaba zake, ista'idhu billahi min adhabi alqabri, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na adhabu ya kaburi. Kwa maana hiyo adhabu ya kaburi ipo. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2867, lakini pia hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 941. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam aidan, na anasema Mtume rehma na amani zimshukie kwa mara nyingine, laula alla tadafanu, lau nyi masahaba zangu, lau nyinyi umma wangu, sio huku kuzikwa huku na kuhifadhiwa kwenye makaburi, la da'autu Allaha, basi hakika ningemuomba Mwenyezi Mungu an yusmi'akum adhaba alqabri alladhi asma'u minhu, awasikilizishe adhabu ya kaburi ambayo mimi huwa naisikia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa tunapata mambo ambayo ni khasatan lil anbiya'i wal mursalin, kwamba kuna mambo ambayo ni maalumu yanakuwa kwa mitume wa Allah na manabii wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah anamfahamisha na kumsikilizisha pindi anapotembea kwenye lile kaburi, huwa anajua huyu fulani anaadhibiwa kwenye kaburi hili. Na ndio maana tukikumbuka hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mmoja alikuwa anapita baina ya makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabir, hawa watu wawili hapa wanaadhibiwa, lakini hawaadhibiwi kwenye madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu wa kwanza kana yamshi bin namima, alikuwa sifa yake akitembea na hali ya umbea, anachukua maneno pale anapeleka huku, watu wanakuja wanakwaruzana, anamsema yule, anamsema huyu, wanapokutana wanakwaruzana. Ndio maana Mtume kwenye hadithi nyingine, mtu wa aina hii akasema, la yadkhulu ljannata namamun, hawezi kuingia peponi mtu ambaye ana sifa ya hali hii, sifa ambayo ni ya umbea na sifa ya usabasi. Allah atuepushe na sifa mbovu kama hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kwanza, ama ahaduhuma, ama mmoja katika wawili hawa, kana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na sifa ya umbea na usabasi. Lakini mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kana la yastatiru min baulihi au la yastabri'u fi riwaya min baulihi, alikuwa hajistiri na kujihifadhi vyema kupitia mkojo anapokojoa. Hawa ni wale ambao wanapokwenda chooni wakizama kuitekeleza haja ndogo kama ile, hawi makini shekhe. Baada ya kuwa tayari amekwisha maliza, anahisi kwamba mkojo umekwisha, Hataki kujua kama kuna mabaki na matone matone, yeye anamshika mjomba na kumsafisha na kumtumbukiza kwenye suruali cha mbele. Kumbe baada ya hapo huwa kuna matone yanaanguka kwenye nguo ile, kisha anakuja msikitini, Allahu Akbar. Hapa niwafundisheni jambo fulani hivi katika kwenda kuitekeleza haja ndogo. Wakati mtu anapokuwa amechuchumaa, hasa kwa upande wa mwanamume, anapokuwa amemaliza kukojoa na akahisi ya kwamba ule mkojo wake umemalizika, asifanye haraka kuinuka. Anatakiwa atumie mkono wake wa kushoto kumshika yule mjomba. Nikisema mjomba mnanielewa, sio eh? Anamshika yule mjomba, anamkamua mara tatu. Anashika kuanzia juu sehemu ya siri, anamkamua akivuta mpaka chini. 1, 2, 3. Sasa kama kuna matone yalibaki kwenye pipe, anapojisafisha baada ya kufanya jambo kama hilo, hakuna matone ambayo yataweza kufanya nini? Kubaki. Lakini wengi wetu tunapokojoa, tukimaliza tu kama mkojo umekata, anaosha kisha anasimama. Wallahi muniambieni kweli, mtu wa aina hiyo anaposimama tu huwa anahisi kama kuna mkojo umetoka. Kwa sababu gani? Ule ni ule mkojo ambao uliobaki kwenye nini? Kwenye pipe, baada ya ule mkojo kufanya nini? Kukata. Leo chukua mfano chef, pipe ya maji, unavuta maji kutoka sehemu fulani, sawa eh? Baada ya kuwa umemwambia mtu funga, baada ya kifaa chako kile kujaa, ukamwambia funga huko, atakapofunga huwa katika ile pipe hakuna maji yalobaki, kuna maji ambayo lazima yaliyobaki. Kwa hiyo kwa maana hiyo ataishika pipe kule juu akiwa anaipeleka hivi, yale mabaki ya maji yaweze kuingia katika kile choo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu wa pili alikuwa hana sifa ya kujisafisha na kujihifadhi vyema kwa kupitia mkojo. Hii hadithi pia inathibitisha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisikia kwenye makaburi kwamba watu wanaadhibiwa. Ndiyo maana maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasema, lau kama sio huku kuzikwa nyinyi wanadamu nyinyi, basi ningemuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasikilizishe ile adhabu ya kaburi ambayo mimi ninaisikia. Na hapo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita kwenye bustani fulani au kwenye shamba fulani, akasikia kaburi hilo mtu anaadhibiwa. Akawauliza maswahaba zake, hawa ama huyu ni mtu ambaye amezikwa lini? Maswahaba wakamwambia, huyu amezikwa kabla hata ya wewe kuja duniani. Kwa maana hiyo pia tunapata uthibitisho, wale waliokufa kabla ya Mtume kuna risala iliwafikia, lakini hawakuiamini. Kwa maana hiyo walipokufa kwenye imani yao potofu, Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu pia. Hadithi niliyoisoma awali imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2867. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2262.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.